Dunia inapoadhimisha siku ya uhalifu dhidi ya wanahabari, kifo cha mwanahabari Arshad Sharif kilizungumziwa huku wadau husika wakitaka uchunguzi wa kifo chake kuharakishwa, kwani mauaji hayo yanaashiria pia wanahabari wa humu nchini hawapo salama.
Is the shooting of Arshad Sharif on our doorstep. Arshad Sharif is renowned not for anything but for journalism.
Killing of Arshad Sharif, this is being handled by relevant arms of government, specifically the Ministry of Interior and the Ministry of Foreign Affairs.
Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano Eliud Owalo kwa upande wake aliwahakikishia wanahabari kuwa uhuru wao hautazuiliwa.
We as a country and indeed government, the Kenya Kwanza government, respect media freedom. We hold media freedom dear to our hearts, and we will do everything possible as government to ensure that media freedom is upheld.
Unyanyasaji wa mitandaoni pia ni tishio kwa wanahabari. Vitisho vingine wanahabari wanapitia ni unyanyasaji, utekaji nyara na hata mauaji. Wahariri pamoja na washikadau wengine wanataka uhalifu dhidi ya wanahabari kuzuiliwa na wale wanaofanya uhalifu huo kuchukuliwa hatua.
Only 13% of cases recorded by UNESCO since 2006 are currently considered judicially resolved, which means there are still over 80% of the cases which have not been resolved from 2006 to date. 73% of women journalists surveyed had experienced online violence in the course of their work, and this is a new emerging threat to the work of journalism. And I think we need to work together to see how we can be able to combat it and be able to address it.
Kwa miaka 10 iliyopita, kati ya kesi 10 zinazowasilishwa kotini dhidi ya uhalifu wa wanahabari, kesi moja pekee ndiyo husuluhishwa. Mwaka huu pekee, wanahabari 71 wamepoteza maisha yao kuanzia mwezi Januari.
According to our observatory, 955 journalists have lost their lives since 2012, and 71 have been killed since January, making this year, 2022, the deadliest year since 2018.
Ikija katika sekta ya ugatuzi, magavana pia wameashiria kufanya kazi kwa karibu na wanahabari.
We are requesting the media fraternity that even as we report on devolution, on the missteps and sometimes challenges that we face as devolution, we are requesting that you also report the good stories that come out of devolution so that we can be able to scale up and ensure that Kenyans get the good news from devolution and success stories.
Beldeen Waliaula, KTN News.